Nikusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasai.
Kipindi hiki kinakujia kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni kila Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 kamili za jioni hapa hapa Upendo TV. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God, Kijichi, jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Andika somo letu, shinda kushindwa kwa kufanya vita kimadhabahu ili kuinyang'anya miungu mali kimadhabahu. Kitabu kile cha Mwanzo 31 ule mstari wa 9 hadi wa 16. Hivi Mungu amemnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda au wanyama walikuwa na milia na madoadoa na maraka maraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako kaone, mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia na madoadoa na maraka maraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa. Raheli na Lea wakajibu wakamwambia, je, umetubakizia sehemu ama urithi katika nyumba ya baba yetu, ukutufanya kama wageni? Maana umetuuza, naye amekula fedha zetu kabisa. Maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na wana wetu. Basi yote Mungu aliyokuambia uyafanye. Lengo la somo letu ni kupokea uwezesho wa kimungu utakao kuwezesha kimadhabahu kumiliki mali. Somo letu linaitwa shinda kushindwa kwa kufanya vita kimadhabahu ili kuinyang'anya miungu mali kimadhabahu. Tumesoma Mwanzo 31 mstari wa 9. Yakobo anasema Mungu amemnyang'anya. Mungu amemnyang'anya maana yake ni nini? Maana yake Mungu anatumia nguvu kumnyang'anya aliyekuwa anamiliki mali za Yakobo, anampa Yakobo. Kwa hali kadhalika Mungu leo atatumia nguvu zake kuwanyang'anya mali waliokunyang'anya mali kimadhabahu ili umiliki mali kimadhabahu.
Kwa katika ulimwengu wa roho, kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu, mzee Labani alikuwa ni mtu anaabudu miungu. Kwa Yakobo akapelekwa kwenda kuoa kwenye nyumba ya mwabudu miungu. Mzee Labani akafahamu kwamba utajiri alionao kwenye mikono ya Yakobo unaweza ukawa ni wake. Akatumia mbinu za kiroho za kumuozesha. Mzee Labani alipogundua Yakobo ana baraka kwenye mikono, akawa anajiuliza, nitampataje huyu ili awe chini ya miliki yangu? Ni kumpa mke. Kwa Yakobo akampa binti zake wawili, Lea na Raheli. Lakini lengo la Yakobo yeye ni kuoa. Lengo la Labani ni kupata mali kupitia Yakobo. Kwa ilibidi amuingize kwenye agano. Na agano aliyomuingiza ni agano la ndoa. Sawa sawa na Mwanzo 34 mstari. Kwa hapa tunaona ndoa inatumika kumfunga Yakobo kwenye familia ya Labani. Maana yake ni nini? Wako watu ambao wamenyang'anywa mali katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya mlango wa ndoa. Alinyang'anywa mali alipooa. Alipomuoa Raheli akanyang'anywa mali miaka 7. Akamuoa Lea akanyang'anywa mali miaka 7 mingine. Kwa miaka 14 hakuwa na mali yoyote. Kwa mlango wa pili ambao madhabahu inaweza kutumia kukunyang'anya mali ni mlango wa kuzaliwa. Mlango wa kwanza nimesema mlango wa ndoa, kwa sababu tumeanzia kwa Yakobo. Lakini mlango wa pili ambao adui anaweza kutumia, miungu inaweza kutumia, ni mlango wa kuzaliwa, mlango wa kabila. Kwa hapa nataka nikuonyeshe mtu wa Mungu anaweza kanyang'anywaje mali kupitia mlango wa kabila unaotokana na asili ya kuzaliwa. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa asili ya kuzaliwa ni mlango unaofunga mtu kiuchumi. Asili ya kuzaliwa ni mlango unaotumiwa na miungu kuweka zuio la kiuchumi kwa watu wa Mungu. Kwa miungu inatumia mlango huo. Kwa swala la uchumi ni la kiroho kabla ya kuwa swala la kimwili. Kwa leo tunapoenda kuombea mikono yako, kwa lugha nyingine tunatangaza vita ya kunyang'anya. Sasa huwezi kuwanyang'anya wale usiojua unawanyang'anya. Ndio naanza kuonyesha unawanyang'anyaje. Kwa miungu inatumia mlango. Kwa Biblia anasema asili yako ya kuzaliwa. Maana yake hapa linatajwa lango la kabila. Anaiambia Yerusalemu, Yerusalemu, asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa Mkanaani. Maana yake ukitaka kufanikiwa Yerusalemu, pambana na madhabahu ya Wakanani. Na wewe ukitaka kufanikiwa, pambana na madhabahu ya makabila yaliyoko katika nchi yako. Kwa anaiambia Yerusalemu, asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa Mkanani. Anataja lango lililomfunga Yerusalemu ni Mkanani. Kwa na wewe usipotambua lango lililofunga biashara yako, lililofunga elimu yako, lililofunga ndoa yako, upiti mpaka uone lango. Kumbuka kila lango lina ufunguo wake na kufuli lake. Kwa katika ulimwengu wa roho, ukisoma Mwanzo sura ya 3, Adamu alipotenda dhambi, kitu cha kwanza alichopoteza ni umiliki wa mali. Mwanzo 3:24. Bwana alipomuumba mwanadamu hakumuumba ateseke, wala mwanadamu hakuumbiwa umaskini, wala mwanadamu hakuumbiwa shida wala magonjwa. Mwanadamu aliumbwa aongoze na atawale kazi ya Mungu. Ukisoma Mwanzo sura ya 2:15, Mungu alipoumba mwanadamu akamuweka kwenye bustani ya Eden ailime na itunze. Kwa hapa tunaona swala la uchumi ni swala la kiroho, Mungu aliliumba. Mwanzo 2:15. Kwa mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu akamnyang'anya uchumi. Mwanzo 3:24. Bwana akamfukuza mwanadamu Kwenye bustani ya Eden. Maana yake akapoteza uchumi. Kwa mwanadamu yeyote anapozaliwa, anazaliwa nje ya Eden. Na kwa sababu tunazaliwa nje ya Eden, kuna vitu vinne tunazaliwa navyo. Jambo la kwanza, asili ya dhambi. Asili ya dhambi. Kwa asili ya dhambi mwanadamu anazaliwa nayo ndani. Kwa mwili huu ulionao ni mwili wa dhambi. Paulo anasema nitafanya nini na mwili huu wa mauti? Na kuna matabia na kuna maroro mengine yako kwako, si kwa sababu uliyanunua, umezaliwa nayo. Ni kamba uliyofunga toka tumboni kwa mama yako. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Yabesi, mama yake alipomzaa alisema nimezaa huzuni. Kwa wakati mtoto hajazaliwa, mama kabeba mimba ya huzuni. Kwa mama yake Yabesi kabeba mimba. Kwa mtoto anazaliwa anaitwa majuto. Mtoto anazaliwa anaitwa shida, kutokana na asili ya kuzaliwa. Kwa hapa nakuthibitishia kibiblia, kuna maisha mengine yako kwako ni ya kuzaliwa nayo. Kwa kama unataka Mungu abadilishe maisha yako, omba maombi ya Yabesi. Yabesi akaomba, akamwambia Mungu, naomba mkono wako, sio mkono wa mama, sio mkono wa babu, sio mkono wa bibi, mkono wako uniondolee huzuni, unibariki kweli kweli na unipe heshima. Lakini huwezi kuomba maombo ya Yabesi kama hujui sababu inayosababisha wewe uwe hivyo ulivyo. Kwa Yabesi alipojua kwamba huzuni alizonazo, umaskini alionao, tabu alizonazo ni za kuzaliwa, akaenda kwa Mungu muumbaji. Mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na asili ya magonjwa. Ndio maana bila kuchanjwa ukapigwa madawa yale unakufa. Asili ya magonjwa. Matendo ya Mitume sura ya 3. Biblia inasema Petro na Yohana walikuwa wakienda saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni kwa mama yake. Matendo ya Mitume 3:2. Kwa huyu anazaliwa ni kiwete toka tumboni kwa mama yake, kiwete. Kwa kuna magonjwa mengine yako kwa mtu ni ya kuzaliwa. Kuna udhaifu mwingine kwenye mwili wako ni wa kuzaliwa by nature. Kwa ili usiwe kiwete, lazima leo ulisemeshe tumbo la mama yako. Injili ya Luka sura ya 1 mstari wa 30 hadi 35. Bwana akatuma malaika aende kwa Mariam, akamwambia Mariam, salamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Mariam hana mimba, tumbo lake linabarikiwa kabla hajabeba. Wewe ni dada, wewe ni mama, haujazaa, omba kitakachozaliwa kiwe kitakatifu ndani mwako, usizae viwete. Kwa hapa tunaona Mariam anaambiwa uzao wako unabarikiwa, hakuwa na mimba. Kwa maombi yaliyowahi huleta baraka zilizowahi, na maombi yaliyochelewa huleta matatizo yaliyowahi. Kwa tumbo la mama yako libarikiwe. Sasa wengine kwa kutokuelewa wanajiombea wao. Bwana bariki miguu yangu, Bwana bariki mikono yako. Kama chanzo cha matatizo ni tumbo la mama yako, hebu semesha tumbo la mama yako. Nenda kwenye chanzo, peleka damu ya Yesu, semesha tumbo la mama. Kwa hapa aliyebarikiwa ni Mariam. Akaambiwa uzao wako umebarikiwa. Uzao. Kwa unapoombea mikono yako, tafuta chanzo ilifungwa wapi. Tafuta waliko kufungia. Kama wewe na dada yako na kaka zako mnafanana, shida sio wewe, shida mlikozaliwa. Kama shida mlizonazo zinafanana, shida sio wewe, shida kuna chanzo chake. Kwa kama asili yenu ya kuzaliwa ina shida, shughulikia asili yenu ya kuzaliwa. Kama tumbo la mama yenu lina shida, shughulikia tumbo la mama yenu. Kuna matumbo yamezaa mafarakano, watoto wa baba mmoja na mama mmoja hawaelewani.
Wanaendeana kwa waganga, wanachimbiana mashimo, wanadhulumiana. Kwa yako matumbo yanazaa mafarakano. Familia yenu ina magomvi, si kwa sababu nyinyi mnagombana. Tumbo la mama, tumbo lililowazaa limezaa ngumi. Kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari wa 21 hadi ule mstari wa 28. Hapa tunaona tumbo la Rebeka linazaa mafarakano, linazaa kutokuelewana, linazaa kutokushirikiana. Kwa leo napoona vita kule Israeli dhidi ya taifa la Syria, Syria ndio Edom, Syria ndio Esau, hawezi kuelewana toka tumboni kwa mama. Kwa leo napotaka kuombea mikono yako, tafuta chanzo ilifungwa wapi. Biblia inasema Yakobo akatoka tumboni kwa mama kashika ndugu yake kisigino. Kasome Mwanzo 3:15. Mungu anasema nimeweka uadui kati yako we mwanadamu na shetani. Wewe utamponda kichwa, yeye atakuponda kisigino. Hiyo ishara inatoka tumboni kwa mtu kwamba hawa ni maadui, hawa ni maasimu, uasimu tumboni mwa mama. Unapoombea mikono yako imefungwa wapi? Ya tatu, asili ya kuzaliwa inabeba pia laana ya kifo, mauti. Kwa unakuta mtu amezaliwa ili afe. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26. Bwana anasema nitakibarikia chakula chako. Bwana anasema nitayabarikia maji yako. Nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Kwa kuna mimba nyingine zinabebwa ili zife. Mungu anasema akikubariki mimba zako hazitakufa. Kwa Bwana anasema ataponya. Kwa kuna vifo vingine vimezaliwa. Kuna vifo vingine viko kwenye familia, vipo kwenye ukoo, ni vya kuzaliwa. Wakifika miaka fulani wanaondoka. Hosea 13:14 anasema nitakukomboa na nguvu za kaburi. Kwa kuna watu wanakufa kwa sababu wameandikiwa kufa. Kuna watu wanakufa kwa sababu wamezaliwa wafe. Kuna watu wanakufa kwa sababu ukoo wao ni ukoo wa wafu. Biblia inasema walioandikiwa kufa wanakwenda kufa. Kwa lazima kifo ukifute. Lakini asili ya kuzaliwa ya nne imebeba umaskini wa kuzaliwa. Kuna watu ni maskini kwa sababu kwao ni maskini, ukoo wao ni maskini, baba zao ni maskini, mama zao ni maskini, na wao wamezaa maskini. Leo kataa umaskini wa kuzaliwa. Waamuzi sura ya 6. Andika mstari wa kwanza mpaka wa 32. Kwa hapa tunaona Gideoni anaeleza asili yake ya kuzaliwa. Bwana anamwambia inuka, anasema Mungu mimi niinuke mimi? Tazama jamaa yangu ndiyo maskini katika Manase. Manase ni kabila, kabila la Manase mwana wa Yusufu. Kwa hapa anadeclare umaskini wa kikabila. Huo uhitaji kurogwa, huo upo. Kwa umaskini wa kuzaliwa unaoingia kwako kwa sababu ya kabila lako. Kwa hili usifungwe na huo umaskini wa kabila. Kasome Ufunuo 5:9 hadi 12. Wastahili mwana kondoo uliyochinjwa ukamnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila kabila. Yesu amelipa ili watu hawa wasiendelee kuwa maskini. Mstari wa 12 kuna vitu saba vinatajwa, kimojawapo ni utajiri. Kwa unapoombea mikono yako iko wapi? Tumbo la mama yako halina shida, viuno vya mama yako halina shida. Inawezekana shida ni kabila. Unaweza ukawa umezaliwa na baba mzuri, mama mzuri, lakini kabila shida. Ni kamlango ambako kana madhabahu. Kwa wale waliofundishwa vita, wasipopigana vita wanashindwa bila kupigana. Shinda kushindwa, manake pambana. Kabila ulilozaliwa hakuna anayemiliki mali mpaka ukajisalimishe kwao.
Shinda kushindwa kwa kufanya vita kimadhabahu. Lakini huwezi ukafanya vita na kimadhabahu bila kujua chanzo cha hizo madhabahu. Kila madhabahu iliyopo inamiliki watu kiroho, inamiliki watu kiuchumi. Iwe ni ya Mungu, iwe ni ya shetani. Inamiliki watu kiroho, inamiliki watu kiuchumi. Kwa hiyo Yakobo anaposema Mungu amemnyang'anya mali, ni mchakato. Hakuamka asubuhi anamnyang'anya. There is a procedure. Kuna utaratibu ulitumika. Na wewe usiamke asubuhi unasema unalianzisha. Kwa nani? Kwa kama kuna kunyang'anya, kulikuwa na mbinu zilitumika. Kwa na wewe ili uinyang'anye miungu mali, kuna mikakati ya kiroho lazima uende nayo kama ifuatavyo. Mkakati wa kwanza. Mkakati wa kwanza, tambua kila kabila lilipo. Tambua kila kabila lako au kila kabila lilipo lina madhabahu yake katika ulimwengu wa roho. Unapokwenda kufanya kutambua, maana yake kunataka utengeneze ufahamu kwamba eneo unaloenda kufanya biashara haliko wazi, liko furu, limejaa miungu. Kumbuka miungu ni vitu visivyoonekana. Wakorinto wa pili 10:3 na 4 anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Wewe ni mfanya biashara, wewe ni mfanyakazi, wewe ni mkulima, vita vyako sio vya mwili, vita vyako kwanza ni vya roho. Kwa unapokwenda kupambana, pambana kiroho. Kwa tambua kila kabila lilipo kuna madhabahu. Ukienda Morogoro kuna madhabahu, ukienda Tanga kuna madhabahu, ukienda Mbeya kuna madhabahu, ukienda Iringa kuna madhabahu, ukienda Songwe kuna madhabahu, ukienda Arusha kuna madhabahu, ukienda Moshi kuna madhabahu, ukienda Kagera kuna madhabahu, ukienda Mwanza kuna madhabahu, ukienda Geita kuna madhabahu, ukienda Musoma kuna madhabahu, ukienda Shinyanga kuna madhabahu, ukienda Singida kuna madhabahu, ukienda Tabora kuna madhabahu, Kigoma kuna madhabahu, Rukwa kuna madhabahu, Katavi kuna madhabahu. Kokote utakapokwenda kuna madhabahu. Mtwara na Lindi kuna madhabahu, Pwani kuna madhabahu, Dar es Salaam kuna madhabahu. Kwa kama unajua kwamba ninapokwenda kuna madhabahu, lazima upange vita kimadhabahu. Wewe ukijichomeka kwa sababu unajua sana, jichomeke. Kaliangalie kanisa lilivyo maskini. Sababu ni nini? Tumeingia kwenye anga za watu bila kushughulikia anga. Tunakula nyasi. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtakapoingia katika nchi ya ahadi, jambo la kwanza msianze kulima, jambo la pili msianze kufuga, jambo la tatu msianze kujenga nyumba, anza kubomoa madhabahu za wenyeji. Kwa wewe umeletwa Dar es Salaam, hujaletwa kuanza kufanya biashara. Jambo la kwanza, bomoa madhabahu za wenyeji. Kwa hapa ninajibu zile hasara. Kwa sababu hatushughulikii madhabahu, tunahangaika na mimaji na michumvi, unaweka na yenyewe rambwa na maji yanarambwa na bado nabaki vile vile, na umeshapigwa 5,000 zako za maji. Shetani anaogopa chumvi. Bwana anasema mtakapokwenda bomoeni madhabahu. Kumbukumbu la Torati 12:1-4. Umeenda mkoa wowote, usianze kulima, usianze kufuga, usianze kujenga, usianze kuoa wala kuolewa, anza kushughulika na madhabahu. Kwa hapa anasema bomoeni kabisa, angusheni madhabahu zao, wala msifanye agano nao, msije mkafanana nao. Leo ukifika Dar es Salaam ukishaona taa tu, unajua na hela yake itakuwa taa. Kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 14 na mstari wa 20 hadi 21, unaona Danieli alipokuwa katika nchi ya Babeli, anasema mfalme wa Uajemi na mkuu wa Uajemi alinipinga siku 21. Mfalme wa Uajemi sio mtu na mkuu wa Uajemi sio mtu, ni roho za miungu zinazosimama juu ya taifa. Kwa wewe kuwa Tanzania, usipokubali kuwa chini ya miungu ya Tanzania, maana yako umetangaza vita na miungu ya Tanzania. Ndio maana Wakristo wengine wanaenda kwa waganga, kwa wazee. Wewe uliokoka, maana yake una vita asubuhi, jioni, mtaani, mpaka kijijini kwenu, kwa sababu umekataa kuwa kama wao. Ndio maana ukienda sokoni watakuuliza umeaga, umewaona wazee? Sio swali la kizushi, ni swali la kimfumo.
Ndiyo utaratibu hapa. Hutakaa hapa, hutajenga hapa mpaka umeona wazee. Na wewe kama hujajipanga kurupuka. Kijana mmoja muumini wetu hapa kasikia Tanga watu wananunua mitumba, akanua baro lake hapa akaenda Tanga. Kafika si barabara ya ngapi pale, siku ya gulio akatandaza. Mzee mmoja akamwambia, kijana, umeona wazee? Ambia mimi na mzee wa siku. Kumbe na mzee wa siku wa mdomoni. Akaweka nguo pale. Dakika 4 ni nyingi. Anaona mchwa. Anaona mchwa. Dakika 2, dakika 3, dakika 4 kichuguu. Alipoona kichuguu akamwangalia yule mzee. Yule mzee yuko busy na mambo yake. Yeye akapiga ndogo ndogo hizi. Kurudi da, maana aliogopa naye asije akafanywa kichuguu. Kwa akakimbia kurudi kuja kuripoti. Kwa ananieleza mchungaji, yamenikuta. Kumbe sio kwamba kile kilikuwa ni kichuguu, wamechukua nguo. Wewe unaona kichuguu, bado limeshaenda kwa wazee. Wanamkabidhi kijana mwingine anauza. Anaingiaje hapa bila adabu, hajatoa sadaka? Akatoka, kakimbia kichuguu, kumbe kakimbia hela, kaacha mtaji. Mwingine hapa nilikuwa namuombea wiki iliyopita, wakati tunaombea viatu. Yule mtu kaja kanieleza. Anambia mchungaji, nilipoteza viatu nilipohamia nyumba fulani miaka 3 imepita. Kwa tumefanya maombi hapa kuhusu viatu. Mimi siku moja nimekuja asubuhi, nimekuta kiatu kimoja getini. Yule mke wa yule jamaa akaniambia kiatu mchungaji cha mume wangu ilipotea miaka 3 iliyopita, nimekiona getini kwetu hapa, hapa kanisani getini. Asubuhi naingia hapa saa 11 nikuja kwa miguu. Yule mama akakitambua. Akaenda akamwambia mume wake, mume wake akaja. Kwa wakanieleza tangu miaka 3 walipohamia hiyo nyumba fulani ya mtu fulani, uchumi wao uko hivi. Unajua uchumi ulionyoka hauongezeki, haupungui, kila mwaka unaweka mtaji. Lakini kitu ambacho wameanza ukiona cha ajabu, dukani kwao pale wanakofanya biashara wana mali nyingi ndani, kuna na panya. Wale panya hawali dawa, hawali samaki, hawali nyama, wanakula nguo. Weka dawa ya aina yoyote, weka na pilau, hawali. Lakini wako dukani, wana nguo zikiingia wanatoboa, wanatoboa kidogo. Kwa waliponieleza hapa nikawaelewa. Walikuwa wamekuja na sadaka yao ya kifarume, nikamwambia shikeni uone hapa. Ngoja tufanye maombi ya visa. Kwa jambo la kwanza nikaita viatu. Kwa nikawa disconnect na yule aliyewapangisha nyumba. Kwa yule aliwapata kwenye kodi. Walipopeleka kodi hawakuitolea zaka, akawaingiza kwenye agano. Kwa miaka 3 wako ndani ya nyumba. Wananiambia mchungaji, nyumba inavuja, hatuwezi kuhama. Hela tunayo, tukipanga kuondoka hakuna. Kwa wakati naomba, pepo zinalipuka hapa. Mwenye nyumba anakuja juu. Unaninyang'anya wanangu, nitakula wapi? Kwa hawa ndio wanaonitunza. Hawa ndio wanaonitajirisha mimi. Kwa wewe unaninyang'anya, umeninyang'anya viatu vyake ninavyo mimi, ndio navaa, ndio miguu yake inayotembelea, naheshimika hapa nilipo kwa sababu ya miguu ya huyu. Piga piga piga, nikaenda kwenye panya. Akamwambia panya, hao ni wanangu. Wanangu sasa watakuwa maskini. Nimewaweka dukani, nguo ikitafunwa sinakuwa reject, huyu anatupa. Sisi ndio tunaondoka na mabaro. Tunaenda kuuza. Kwa utajiri wa familia ya yule mzee uko kwenye duka la hawa jamaa. Wao hawakui, wanakonda, mwenye nyumba ananenepa. Kwa unaweza ukashangaa una duka kumejaa mende, wewe unafikiri mende, kumbe watu, jeshi la watu wanakula nafaka. Na uwezo ukaletewa wadudu wa kila aina. Unaweka na dawa, unafanya fumigation, wadudu hawaondoki. Kama hujui utaimba. Wanaume mlio wengi, katafute soksi zako. Walio wengi mna soksi moja moja, ya pili hamna. Inaendaga wapi? Soksi wanaume zinaondoka zote. Wewe fua huo, unafua mwenyewe au afue mkeo au afue mwanao. Baada ya muda soksi uzione. Mbona za shuleni zilikuwa zipotei? Ulipokuwa mwanafunzi, mbona shule ulikuwa unavaa miaka 3 soksi moja moja ile ile mpaka inatoboka unaivaa. Sasa hivi hata ya kutoboka una. Baada ya dakika 2 soksi una. Baada ya dakika 2 soksi una. Umenunua soksi we. Kwa leo wanapochukua soksi, maana yake wamechukua nyayo zako. Na kwa sababu sisi ni wavaa soksi hatuziombei, tumeumizwa.
Umewavaa, wamekuvaa. Leo waliokuvaa tunawavua toka kwenye nyayo mpaka kwenye utosi. Unanielewa? Sema amina kwa jina la Yesu. Unaweza ukashangaa ndani ya nyumba kuna panya, unaweka na dawa hawafi, lakini wanatafuta nguo ya ndani, utafikiri wametumwa. Unashangaa nguo yako ya ndani imetoboka, uona imetafunwa na panya, wanatupa, kumbe umesharogwa. Hizo kesi tumekutana nazo nyingi sana. Kianza kuombea watu, kuna vitu vingine ni sarakasi. Maana yake wanatoboa. Wanatoboa nini? Ndoa. Wanatoboa nini? Uzao. Wanakutoboa huko huko. Unasubiri wa kuume sehemu ya kuonekana, kumbe wanakuuma mbali. Na unavaa kumbe umetoboka. Nakwambia ukweli, mimi nafahamu, naombea watu. Kwa tunapoomba tafuta, kwa nini unatoboa nguo zangu? Kwa nini unachukua soksi? Hili unapoombea miguu, tafuta chanzo. Wanapita kwenye mlango unaitwa soksi. Kwa ulimwengu wa roho ni wazi. Mkakati wa pili, unapobomoa madhabahu, jenga madhabahu. Mkakati wa pili, jenga madhabahu. Takatifuza eneo kwa damu ya Yesu Kristo. Umebomoa madhabahu ulikoenda, jenga madhabahu. Usibomoe ukaacha kujenga. Takatifuza eneo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa kutoa sadaka ya ufadhili, ili Mungu akufadhili katika kila kazi utakayoifanya kwenye hilo eneo. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Bwana anamwambia Gideoni, umaskini na taabu mlizo nazo ni kwa sababu ya madhabahu ya baba yako. Waamuzi 6:25 mpaka 32. Kuna ng'ombe wa kwanza wa kubomoa, kuna ng'ombe wa pili wa kujenga. Kwa hakuna madhabahu iliyojengwa mahali pake pasipo sadaka. Unapoenda kuibomoa, nenda na sadaka inaitwa damu ya Yesu. Nenda na sadaka inayonena juu yako, sadaka ya kushikika mkononi, unaifungamanisha na damu ya Yesu, unabomoa madhabahu. Damu ya Yesu inakupa uhalali, sadaka inakupa sauti. Waebrania 11:3, sauti. Ingawa amekufa, sadaka zake zinanena. Kwa bahati mbaya, Wakristo wenye jazba wanabomoa madhabahu kwa damu ya Yesu, hawatoi sadaka zinazowapa uhalali na sauti. Kwa tumia damu ya Yesu ikupe uhalali, ikupe mamlaka ya kimbingu. Weka sadaka ikupe sauti. Naomba hapo usikilize vizuri, unapobomoa madhabahu vitu viwili vinatumika, damu ya Yesu na sadaka. Damu ya Yesu inakupa uhalali kwa sababu wewe umezaliwa mara ya pili. Yohana 3:1-12, una uhalali kama mwana wa Mungu. Kwa damu inakupa uhalali, sadaka inakupa sauti dhidi ya sauti za walioweka sadaka kwenye hiyo madhabahu, mababu na mabibi, unawazima kwa sadaka yako. Na unapoenda kujenga, tumia damu ya Yesu, tumia sadaka ikupe sauti. Kwa Gideoni akaenda kwa jina la Bwana, akaenda na ng'ombe. Gideoni akabomoa. Alipoenda kujenga, akaenda na jina la Bwana, akaenda na ng'ombe wa pili. Sasa wapendwa pale, wapendwa hasa waliokoka, ukifika kwenye eneo la sadaka wanasema damu ya Yesu inatosha peke yake. Ndoa inakupa uhalali wa kumiliki mme na kumiliki mke. Unamuita mme wangu, anakuita mke wangu. Kwa damu ya Yesu ni ndoa inayotufanya tukamzalie Bwana nini? Matunda. Kwa damu ya Yesu inakupa uhalali wa wewe kubomoa, sadaka inakupa sauti. Hali kadhalika kwenye kujenga, unaposema hapa naweka madhabahu, naweka madhabahu, lazima uweke na sadaka inayokupa uhalali wa kuwa pale. Unamwambia Mungu ni fadhili. Kufadhili maana yake ni nini? Ufadhili maana yake ni msaada anaopewa mtu au kitu ili kitende. Kwa unaweza ukawa unataka kutenda, huna uwezo wa kutenda. Sasa ukifadhiliwa na Bwana, maana yake utatenda kwa msaada wa Bwana. Sadaka yenye kufadhili inaleta msaada Kwa mtu wa Mungu kusaidiwa kwenye vita dhidi ya madhabahu za miungu. Inakuletea msaada wa kimungu wa kukusaidia kwenye vita vya kimadhabahu dhidi ya miungu iliyokunyang'anya mali. Sasa kwa msaada wa Bwana unainyang'anya mali. Sadaka ya ufadhili unapoitoa mbele za Bwana inakuletea msaada wa kimungu kwenye vita, ili unaposhindana na miungu kimadhabahu unaishinda na kuinyang'anya mali. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 16. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Mungu kwa ajili yetu, maana yake tuombe. Biblia inasema mstari wa 10, Samueli akachukua sadaka ya mwanakondoo mchanga, akatoa sadaka ya kuteketezwa. Wakati anatoa sadaka ya kuteketezwa, madhabahu ya Wafilisti na yenyewe inatoa sadaka. Wakaja Wafilisti kupigana na wana wa Israeli. Biblia inasema wakati sadaka inatolewa, Bwana akapiga ngurumo. Sadaka wakati inatolewa ikaleta msaada wa kijeshi unaitwa ngurumo. Hawa wameshika mikuki wanasikia ngurumo. Biblia inasema zile ngurumo zikawafadhaisha maadui. Biblia inasema jeshi la Wafilisti likafadhaika. Sadaka ya ufadhili ikawapa sauti Israeli. Wale wale waliokuwa wanadharauliwa wakasikika kwa kishindo cha ngurumo. Biblia inasema Israeli wakati wa nguvu, Bwana akapiga ngurumo, adui akafadhaika. Tokea wapi? Kwenye sadaka, during sadaka inatolewa kule, adui anafadhaika. Sauti ya kuwafadhaisha maadui ilikuwa ndani ya sadaka. Biblia inasema Israeli wakati wa nguvu wakaenda wakawapiga Wafilisti. Angalia kilichotokea, wakapokonya tena mpaka wao na miji yao waliokuwa wamepokonywa pale awali. Kwa lugha nyingine, wakarejesha teritori yao, wakarejesha miliki yao, wakarejesha heshima yao, wakarejesha utajiri wao. Ni mchakato. Unaweza kwenda kwenye vita, kumbe ulishashindwa vita, ulishapokonywa. Lakini hapa Samueli anatufundisha, anasema sadaka hii inaitwa Ebeneza. Kwa Biblia inasema walipotoa sadaka ya ufadhili, Mungu akawafadhili. Kwa unaposema Ebeneza, maana yake ni sadaka ya ufadhili. Kwa sadaka ile ikaitwa Ebeneza. Hata sasa Bwana ametusaidia. Mkakati wa tatu, ili uweze kupambana na miungu, uweze kupambana na miungu kimadhabahu. Sasa umebomoa, sasa umejenga, wekeza. Wekeza kwenye eneo hilo kiuchumi. Zuia kisha ondoka, wekeza mtaji. Baada ya kubomoa, wekeza hapo mbegu yako, wekeza hapo biashara yako. Usiendelee kutetemeka. Oh, mwaka jana nilipata hasara, ukubomoa mwaka huu wekeza. Mwanzo 26:12 kuwekeza. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, katika eneo lile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Kwa Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Kwa hapa hauanzi ukuu, kunaanza kupanda mbegu. Sasa kwenye kupanda mbegu zingatia yafuatayo. Mithali 14:23. Fahamu katika kila kazi kuna faida. Kwa unapopanda mbegu, lenga kupata faida. Unapowekeza biashara, lenga Pata faida. Usifanye biashara bora biashara, fanya biashara yenye kutengeneza faida. Hakikisha mbegu yako inazaa. Ukipanda moja, hakikisha unapata ya pili. Lakini kuna watu hawajui biashara zao kama zina faida ama zina faida, ni mradi unaenda dukani. Mali bila daftari hupotea bila kujua. Lazima ufanye valuation. Lakini jambo la pili la kuzingatia, kabla hujapeleka mtaji wako, kabla hujapeleka mbegu yako shambani, itakatifuze kwa kuitolea zaka. Watu wengi mikono yao iliyobeba mitaji imeliwa. Kwa nini? Hawakutakatifuza. Matokeo yake Yoeli 1:17 anasema mbegu zimefia shambani. Umepeleka mtaji ukafia ulikouweka. Kila mwaka unakopa, kila mwaka unahangaika, hauongezeki, haustawi. Kwa nini? Mbegu yako haijatakatifuzwa. Kwa kabla hujalima shamba, kuweka mbegu zako shambani, toa zaka. Jambo la tatu, takatifuza eneo. Kama ni frame, kama ni duka, kama ni kampuni, kama ni eneo la kulima, kama ni eneo la kufugia, iweke wakfu kwa Bwana kwa kulitolea zaka. Kwa sababu eneo kama halijatiishwa linabeba miungu. Yoeli 1:10. Bwana anasema shamba limeharibika. Shamba limeharibika, matokeo yake hakuna mavuno. Hajasema mbegu zimeharibika, shamba limeharibika. Mbegu ipo, imepandwa kuliko haribika. Mchungaji, eneo hili halina biashara. Hii ardhi mimi sielewi. Lakini eneo ambalo wewe unahama hakuna biashara, kuna mwingine anakaa pale anafanya biashara. Unaweza ukalima shamba pembeni mwa msitu porini. Shamba lako ukapanda mahindi yasiote, lakini li msitu hakuna naye limwagilia linaota. Unaelewa ardhi ina rutuba, ila wewe mikono yako haina rutuba. Tia rutuba kwa zaka. Unajua kama haulizoni, haujiulizi maswali, haya majani yanajiotesha na yananawiri. Mahindi umetia mbolea, umetia samadi, umepalilia, yanakonda. Shida sio udongo, shida mikono yako. Yale yanamwagiliwa na nani? Hayamwagiliwi, hayapaliliwi, yanaota pembeni mwa shamba lako na yanazaa kila mwezi. Kwa tunaposema tunaombea mikono, mikono imebeba mbegu. Mbegu kama na yenyewe haijawa mbegu inaliwa. Unabaki unakemea mikono yangu, mikono yangu. Fuata kanuni. Ukishawekeza, jambo la nne, hakikisha unatolea zaka mavuno. Faida. Faida itolee zaka. Usile zaka. Usile zaka itokayo kwenye biashara yako juma kwa juma, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka. Marufuku. Wagalatia 6:7-9, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wekeza sadaka zako. Jambo la tano, unapoenda shambani toa na sadaka. Upande, upande, apandacho mtu. Zile sadaka mbalimbali za hiari, sadaka za ufadhili, sadaka mbalimbali unazozitoa kule ni kupanda ili uvune. Baba, mama, umepanda nini ili uvune? Unapopanda sadaka ya ufadhili mbele za Bwana, Mungu atakufadhili tu. Unataka kufanya biashara, unataka kuchimba dhahabu, unataka kufuga, unataka kulima, unataka kujenga kitu cha mradi, anza na sadaka ya ufadhili. Kwa watu hawaji kwako kwa sababu umepaka mafuta. Watu hawaji kwako kwa sababu unajua biashara. Watu wanakuja kwako kwa sababu Mungu umemuinua naye anakuinua. Anasema ukiniinua nitainua wengi waje kwako. Mkakati wa nne, fungua lango. Lango lako la biashara fungua. Lango lako la elimu fungua. Lango lako la kazi fungua. Lango lako la mkoa fungua. Lango lako la nchi fungua. Lango lako la kabila fungua. Fungua lango. Isaya 60:11. Bwana anasema na malango yako yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa mchana, hayatafungwa usiku, ili watu wa mataifa wakuletee utajiri. Isaya 60:11. Fungua lango. Biashara yako ni lango, fungua lango. Kilimo chako ni lango, fungua lango. Lango la Gerari Lilipofunguka kwa Isaka, akapata utajiri Gerari. Watu wa Gerari wanamfukuza, wanamwambia toka, una nguvu kuliko sisi. Abimeleki anamwambia Isaka, Isaka, toka kwetu. Aliingia na mbegu, akatoka na mali mengi. Baba, mama, fungua lango. Mathayo 16:19. Yesu anamwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu. Milango ya kuzimu, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kumbe kuzimu kuna milango. Kwa unapofungua milango, unapambana kwanza kufunga milango ya kuzimu kieneo. Unapoenda kufungua lango kieneo, funga milango ya kuzimu kwanza. Mchungaji, milango ya kuzimu ni ipi? Ya makaburini au ya wapi? Kuzimu kunawakilisha nguvu za giza zinazotawala kieneo. Kwa unapoenda kufungua lango, kanuni ya kufungua iko wazi. Malaki sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 12. Kanuni ya kufungua lango ni kutoa zaka kamili. Ni kutoa zaka kamili kwa kila mapato unayopata. Malaki sura ya 6, kufungua lango. Anasema tokea siku za baba yenu mmegeuka upande, mmeacha maagizo yangu. Je, mwanadamu anaweza kumuibia Mungu? Wanasema Mungu tumekuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia zaka na zabibu. Leteni zaka kamili. Msisitizo upo kwenye kamili. Bwana anasema muone kama sitawafungulia, kufungulia, kufungulia lango, kufungulia madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka. Kwa biashara, kazi ya mikono inayotoa zaka, Mungu ataifungulia lango. Mungu amemnyang'anya baba yenu mali akanipa mimi. Wakati gani? Bwana anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli. Aha, kumbe Betheli ndio ufunguo uliomnyang'anya mali Labani. Bwana anajitambulisha kwa Yakobo kwamba nimemnyang'anya mali Labani, nimekupa wewe. Mimi naitwa Mungu wa Betheli. Sasa tutafute Mungu wa Betheli ni nani? Kwa wakati Yakobo hajui cha kufanya, kakimbia Esau anataka kumuua. Kafika eneo linaitwa Luzu, shinda kushindwa. Akalala usingizi, amechoka nyanga nyanga, hana cha kufanya. Usiku ule Bwana akamtokea. Kwa Bwana anamwambia mimi ni Mungu, nitakubariki, nitakulinda, nitakutunza kila uendapo. Lakini tunaona Yakobo alichokifanya. Baada ya kutambua hapa Mungu yupo, akachukua lile jiwe alilokuwa amelilalia, just a stone, akaweka kama nguzo. Akachukua sadaka inaitwa mafuta, sadaka ya ufadhili, akaweka, akayamimina mafuta ya thamani. Akamwambia Mungu, kwa agano hili Bwana, kwa sadaka hii naomba unipe sauti, ninakwenda kwenye marango ya miungu ya Labani. Yeye hakujui kama wewe ni Mungu. Malango yako yawe wazi kila unapokwenda. Alipofika kwa Labani, Labani akampokea. Katika ulimwengu wa roho, Labani anatambua Yakobo ana kitu cha kimungu. Akamwambia, mwanangu, nikuozeshe mke hapa. Kwa hapa anampa ndoa mbili chapuchapu, anampa Lea na Raheli, miaka 14 ya mahali. Ulipofika mwaka wa 14, Yakobo ana wake wawili na watoto rundo. Akarudi kwa Mungu wa Betheli. Akamwambia, Bwana, wakati umefika wa mimi kumiliki mali, mimi kuangalia nyumba yangu, mimi kuangalia uchumi wangu. Akamfuata Labani, sasa ni wakati wangu wa kuondoka. Labani akamwambia, mwanangu, endelea kubaki. Walipopatana kwamba wanyama wenye marakaraka na miria miria na madoadoa watakuwa wako. Maana yake nini? Yakobo akatengeneza mradi ndani ya mradi. Bwana akauangalia mradi. Unapokuwa umeajiriwa, unafanya kazi kwenye kampuni, kwenye taasisi, wewe unapofanya kazi kule, tukiombea mikono yako, Mungu anabariki kazi ya kule unakofanya. Mikono ya Labani ilitegemea mikono ya Yakobo kutajirika.
Unayemfanyia kazi sio kosa. Umeenda kwa Labani, tafuta mtaji. Umeajiriwa serikalini, tafuta mtaji. Fanya kazi ya serikali na huku na mbuzi wako wa maziwa. Pandishwa cheo mpaka ufike juu. Yale marupurupu yote unayopata na mshahara mkubwa unaopata, usipouwekeza kwa ajili ya familia utakufa maskini. Tuna watu tunawajua sisi walikuwa mabosi, here inadondoka TV, watu wanaenda kuhemea tu. Leo wana hali mbaya. Kwa nini? Hawakuwekeza miradi ya kifamilia, walifanya kazi ya kiserikali, kufungwa mikanda na kupigwa saruti. Pigiwa saruti. Alafu kifika nyumbani jipigie saruti. Uwe na mradi utakaobeba familia. Uwe na mradi utakaobeba kesho yako. Kazini utakaa miaka 60, mwaka 61 nyumbani. Ukifika nyumbani sasa unakaa ndani kama mwali, huna cha kufanya. Kwa nini? Hukujizoeza kufanya kazi. Kwa miaka 14 ya Yakobo akamwambia Mungu, angalia mikono yangu. Mungu akasema, tulia, aliyekunyang'anya ninamnyang'anya kwa sababu umefungua lango. Lango la Yakobo linaitwa miria miria, madoadoa na marakaraka. Kabla ya hapo hakuwa na mlango, ila alikuwa kazini. Mpaka alipomwambia wenye maraka maraka na madoadoa, ndipo Mungu akaleta mabeberu wenye maraka maraka na madoadoa na miria miria, wakawapanda wanyama wa Labani wakamzalia Yakobo. Lango linaweza kufungwa kwa kufuli za aina tatu. Kufuli ya kwanza inaitwa kabila. Peleka damu kwenye kabila, peleka sadaka kwenye kabila, peleka sadaka kwenye lango la kabila. Kuna mlango mkubwa unatesa watu. Ndio maana hiki kitabu nimekutajia makabila 127 ambayo ni makufuli ambayo inabidi uyafungue moja baada nyingine na kuyanyang'anya mali. Isaya 42:22 anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa lini? Kwenye kabila. Wameibiwa lini? Wakati wa kuzaliwa. Kwa lango la kabila lisipofunguliwa linamfunga mtu. Lango la pili ni lango la kieneo, kimazingira, kieneo. Unapokwenda kufanyia shughuli, umetoka kwenye kabila lako umekuja Dar es Salaam, ni eneo. Danieli sura ya 10 mstari wa 11 na 12 na 20, 21, unamuona mfalme wa Uajemi na mkuu wa Uajemi. Hao ni miungu ya eneo. Mfalme wa Uajemi hawezi kuja kutawala Tanzania. Kwa mfalme wa Dar es Salaam hawezi kwenda kutawala Tanga. Kwa unapoenda kwenye eneo, shughulika na miungu ya kieneo iliyopo kwenye hilo eneo unalotaka kuwekeza. Kwamba watu hawa hapa kabla hawajalima huwa wanacheza ngoma. Kwa nini? Wanafungua msimu kwa Mungu yupi? Hiyo inakusaidia kujua cha kufanya kwenye eneo. Kama wananzengo wanaanza na ngoma, na wewe lazima upige ngoma ya mbinguni mwanangu. Kufuli la tatu linalofunga lango la mtu ni sadaka zitolewazo kwa miungu. Sadaka zitolewazo kwa miungu kieneo na kikabila zinafunga mtu. Mambo ya Walawi 17:7 anasema nyinyi hamtatoa tena sadaka kwa majini. Kama tumekatazwa kutoa sadaka kwa majini, kutoa sadaka kwa mizimu, lazima sadaka zile zile ambazo tulitakiwa tupeleke kwa majini tuzilete kwa Mungu aliye hai. Sasa kuna watu kwa majini hamwendi, kwa mandondo hamwendi, na kwa Mungu hamwendi. Mko neutral tu. Sadaka yako haionekani kule na haionekani huku. Kwa lugha nyingine huna madhabahu. Kama Bwana amesema usipeleke sadaka kwa majini, maana yake kageuza direction yako. Badala ya kwenda kufungua msimu kwa mandondo, unakuja kufungua msimu kwa Bwana. Lakini nyinyi hamfanyi. Inafika Januari unaanza hivyo hivyo. Fungui msimu, fungua msimu. Weka utaratibu kichwani. Kila mwaka kwako ni msimu. Ungekuwa wewe kwenye wananzengo wa nyumbani, ungeshiriki ngoma, ungepeleka sadaka kwenye ngoma. Ungekuwa wewe ndiye mwenyekiti wa kijiji, ungeitisha joka la kijiji lije. Sasa Bwana kakuhamisha na fahamu zako. Kwa lazima na wewe ufungue ufunguo huo kwa sadaka zako zenye sababu ile ile. Kwa leo tunapoenda kuombea mikono, tunashughulika na kitu kimoja. Tunanyang'anya miungu uhalali wa kumiliki mikono yako. Jumapili ijayo tunatoa sadaka ya ufadhili ili ikupe sauti ya kimungu kwenye mfumo wa uchumi. Narudia tena, Jumapili ijayo tutatoa sadaka ya ufadhili. Unamwambia Mungu, nipe sauti kwenye hili, kwenye lile, kwenye lile, uwe na sauti. Mwanzo 41 mstari wa 27 na kuendelea huko. Ukimsoma Yusufu, Farao alipomuona hakuona Yusufu, aliona roho wa Mungu ndani. Kumbuka Farao alikuwa atafuti mtu. Farao ni mfumo wa utawala. Kwa Farao alipoiona roho ya Mungu akajua hapa napata msaada. Kwa Farao alichokifanya, akafungua lango, akamwambia Yusufu, kuanzia leo wewe ndio mwenye sauti bwana. Watu wangu kwa neno lako watakwenda, kwa neno lako watatawaliwa. Mfalme wa nchi anakabidhi nchi kwa Yusufu. Kwa nini? Anaona Yusufu ana authority, ana sauti. Vaa viatu vya Yusufu, ufike kazini upewe sauti. Sasa wakati mwingine unaweza ukaenda wewe, watu wanakuona wewe, lakini una sauti. Kama una elimu iwe na sauti. Kama una biashara iwe na sauti. Kama una ndoa uwe na sauti. Kama una cheo uwe na sauti. Ukikosa sauti ni sasa na kutokuwepo. Kamuulize Mordekai. Kitabu cha Esther sura ya 3 na sura ya 4. Alitupwa nje huko, akawa anafungua mageti. Binti yake ni malkia. Nje huko. Mwenye sauti alikuwa Hamani. Mwabudu mashetani ana sauti kuliko mwabudu Mungu. Why? Tumepoteza sauti kwa sababu hatutolei maisha yetu sadaka itakutupa sauti. Umeajiriwa, umeingia na vyeti, una sauti. Uko sokoni unafanya biashara, una sauti. Uko kazini unafanya kazi, una sauti. Kwa nini una sauti? Ni kwa sababu hakuna sadaka inayokupa sauti kwenye mfumo. Toa sadaka ikupe sauti. Inua mikono yako juu kabisa. Sema, hey Bwana Yesu, leo nainua mikono yangu mbele zako Mungu mkuu. Leo ninashindana na kila miungu ifungayo mikono. Bwana umesema Mika 5:12, nitakatilia mbali uchawi, uganga usiwe tena kwenye mikono yangu. Bwana Yesu, leo nainua mikono, nakatilia mbali kila uchawi kwenye mikono, kila mikono walioishika mikono yangu leo naiapisha. Mikono ya uganga toka, mikono ya uchawi toka, mikono ya kipepo toka, mikono ya chuma urete toka, kwa damu ya Yesu. Kila fungamanisho la kabila, la ukoo, leo na ukataa. Mkono wa kabila toka, toka. Wewe uliyeshikilia lango langu kwa mkono wa kabila, kwa mkono wa ukoo, mkono wa umaskini, leo na ukataa. Mkono wa mauti leo na ukataa. Mkono wa magonjwa leo na ukataa. Mkono wa kipepo leo na ukataa. We tumbo, achilia, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo najitenga, najitenga, najitenga na kila madhabahu, na kila madhabahu ya kifamilia, na kila madhabahu ya kabila, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakata maagano yao, nakata kamba zao, leo nakataa mikono yao kwa jina la Yesu. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Mpe Bwana makofi ya shangwe ya nuru.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye luninga yako. Mimi ni kushukuru sana, asante.